Kwenye katiba inayopendekezwa ndicho kitu ambacho kilichukua uzito mkubwa wakati wa Tanzania walipokuwa wanatoa maoni yao wakati wa tume ya Mheshimiwa Jaji Warioba.
Mm. Mm.
Katika mambo ambayo yalichukua uzito wa kwanza lilikuwa swala la haki za binadamu, kwa maana utu wa mtu ndo unaingia hapo.
Mm.
Ili lilichukua asilimia 14.7.
Mm.
Kwa hiyo utaona kwamba ni kitu ambacho kilipewa uzito mkubwa sana, na hata Bunge la Katiba lilipokuwa linajadili na kuandika katiba inayopendekezwa lililipa ili swala uzito wa pekee. Kwa maana katika mambo manane ambayo yalipewa vipaumbele kwenye maoni ya wananchi wakati wa tume ya Mheshimiwa Jaji Warioba, lililochukua uzito wa kwanza ilikuwa masuala ya haki za binadamu ambayo ndio utu wa mtu.
Mm.
Uzito wa pili lilikuwa jambo la huduma za jamii ambalo lilichukua asilimia 8.9. La tatu lilikuwa urais wa muungano.
Mm.
La nne lilikuwa mfumo wa tawala za mikoa. La tano lilikuwa vyombo vya utoaji haki, unazungumzia masuala ya mahakama na kadhalika. Ya sita ilikuwa rasilimali za taifa ambalo lilichukua asilimia 6.3, na la saba lilikuwa ni vyombo vya uwakilishi, unazungumzia masuala ya bunge na kadhalika.
Mm.
La nane ndio lilikuwa masuala ya muungano. Hayo masuala unasikia watu wanapigia kelele serikali mbili, serikali tatu, kwamba utafikiria ndo lilichukua uzito wa kwanza kutoka kwenye maoni ya wananchi, lakini kumbe kwenye vipaumbele lilikuwa ndo swala ambalo lilikuwa na uzito wa chini kabisa.
Mm. Mm.
Na hili nimeona ni bora niliseme hapa, maanake sasa linakuwa ni kinyume. Kwa hiyo ni kwamba Watanzania wengi waliotoa maoni yao, kitu cha kwanza ilikuwa masuala yaliyopewa kipaumbele ni ya utu wa mtu.
Mm.
Na sasa
Labda kwa nini Dr. Francis unafikiri kwamba Watanzania walilipa kipaumbele swala hili la haki za binadamu ambalo utu wa mtu unaingia ndani yake?
unajua masuala ya haki za binadamu sio kwa Watanzania tu, ni dunia nzima. Ndio swala ambalo linamgusa mtu au raia moja kwa moja. Mpaka Umoja wa Mataifa ni swala ambalo linatiliwa mkazo sana na linapigwa kelele, kwa sababu usipoangalia swala la haki za binadamu, ina maana masuala mengine yote ambayo yanayofuata ya kiuchumi, ya kijamii na kadhalika yanaweza yakakosa mshiko au uzito.
Mm.
Kwa mfano haki za binadamu, unapokuja kama hili swala tunataka kuzungumza leo la utu wa mtu, ina maana mahakama zinaweza kuwa zinatoa labda pengine hukumu bila kuangalia utu, bila kufuata usawa.
Mm.
Hapo utakuta labda pengine tutarudi kwenye masuala ya udhalilishaji wa binadamu, masuala ya biashara za utumwa na kadhalika, na unyanyasaji.
Mm.
Sasa vitu kama hivi ndio maana hata wananchi wenyewe waliona kabisa kwenye maoni yao, wananchi wengi nasema asilimia 14.7 ya maoni yote, na hizi takwimu tulizifanyia uchambuzi yakinifu tulipokuwa bungeni baada ya kupata zile takwimu zote ambazo tume ya Mheshimiwa Jaji Warioba ilikusanya maoni. Kwa hiyo ndio maana utakuta ni kitu ambacho na kinapigiwa kelele dunia nzima, swala la haki za binadamu, utu wa mtu na kadhalika.
Mm.
Na ndio maana na sisi sasa tulilipa uzito. Sasa nije kwenye swali lako.
Mm.
Kwenye utu, kitu cha msingi na cha kwanza kabisa ambacho kinatakiwa kizingatiwe kwenye utu wa mtu ni usawa wa binadamu, kwamba binadamu ni wote ni sawa na binadamu wote wako huru, na kila binadamu anayo haki ya kuishi na kupata hifadhi ya maisha yake yaliyo salama, ili kusudi kila binadamu anapozaliwa azaliwe binadamu huru. Ikumbukwe ndugu mtangazaji, wakati wa kipindi cha utumwa binadamu ilikuwa wakati wale watumwa waliosoma waliopitia pitia vitabu na vielelezo vya nyakati za utumwa watakumbuka na watakubaliana na mimi, ilikuwa mtu akiwa ni mtumwa wa mtu, hata mtoto wake akizaliwa anakuwa ni mali ya yule mtu ambaye ni mtumwa, ni bwana wa yule mtumwa.
Mm. Na yule mtumwa. Mm.
Kwa hiyo hilo limeondolewa katika hili. Hiki kipengele kinaondoa kabisa kwamba hauwezi binadamu ukawa mali ya binadamu mwingine, na ndio maana katika hili utakuta hata ukimzaa mtoto wako mwenyewe unakuwa hauna mamlaka naye ya kumfanya utakachotaka kumfanya, kwa sababu kwa vipengele hivyo kwamba kila binadamu huzaliwa huru na binadamu wote ni sawa, ni lazima serikali itakuangalia katika kuangalia jinsi gani huyo mtoto wako ambaye ni wa kwako aweze kulindwa na vipengele hivi vya katiba.
Mm. Bwana Amon, wewe unazungumziaje pia tunapozungumza utu wa mtu?
Unaelewa nini ama inamaanisha nini? Katiba inayopendekezwa imeainisha nini utu wa mtu?
Kimsingi katika kuongezea, kwanza niseme Watanzania wakiona wanafinya uso wasistaajabike kwa sababu na vidonda vya tumbo vinanisumbua sana.
Pole sana.
Lakini pia nichukue fursa hii kutoa salamu zangu za pole kwa Watanzania waliokumbwa na mafuriko. Watanzania wenzetu takriban 8 wamepoteza maisha katika mafuriko yaliyotokea hapa Dar es Salaam
Mpaka leo walisema ni 11
mpaka leo 11, na lakini pia kuna wengine wameachwa bila makazi na kupoteza mali nyingi. Kimsingi naungana nao na tunaungana nao katika majonzi wanayopitia, lakini pia kikubwa tujifunze, haiwezekani kila mwaka kuna kuwepo na mafuriko na tunapoteza mali na ndugu zetu kwa jambo ambalo linaweza kuzuilika. Niombe Watanzania wanaoishi mabondeni, waliojenga katika mazingira ambayo si salama kwao, wahame tu, haina haja kusubiri majanga ndio tuhamishwe kwa nguvu. Lakini pia mamlaka zinazohusika, serikali, jiji na wilaya, ni vyema kuchukua hatua kuhamisha watu kwa nguvu ili kuokoa uhai wao kuliko kuacha pale wakapoteza maisha. Sasa kuhusiana na utu, nikiongezea alipomalizia Dr. Francis, kimsingi utu umelindwa kwenye katiba inayopendekezwa toka kwenye utangulizi. Ukiangalia kuanzia pale kwenye utangulizi aya ya kwanza, nasema sisi katika Jamhuri ya Muungano Tanzania, katika kujenga, tunajenga katika nchi jamii inayozingatia moja, imeanza na utu, heshima, haki za binadamu, udugu, amani na utulivu na mshikamano na kujitegemea. Kwa hiyo unaona ni jambo ambalo limejitokeza toka mwanzo mwa katiba kwenye utangulizi, neno utu, ambayo kimsingi kwanza tafsiri ya neno utu ni ile hadhi ya mtu, heshima ya mtu, ule ubinadamu halisi wa mtu. Ndio maana utu unaungamanishwa na haki ya kuishi na uhai wa mtu kama tutakavyoona. Lakini ukienda kwenye moja ya tunu, ukienda kwenye ibara ya 5, katiba inayopendekezwa imeainisha kwamba moja ya misingi ya tunu zitakazozingatiwa katika taifa la Tanzania ni utu. Kwenye C pale imeandika utu na udugu. Kwa hiyo moja ya msingi ambao utazingatiwa na kuenziwa katika Jamhuri ya Muungano na mamlaka na mtu yoyote na wananchi ni utu wa binadamu. Lakini ukienda mbele katika ibara ya 8 inaielekeza serikali na vyombo vyake katika kutekeleza azma ya kujenga umoja katika taifa na kulinda heshima ya taifa. So ukienda ibara ndogo ya pili inasema katika kutekeleza madhumuni yaliyoainishwa katika ibara ndogo ya kwanza, serikali na vyombo vyake katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itazingatia moja, ukienda ile A, utu, heshima na haki za binadamu kulingana na mila na desturi za Watanzania pamoja na mikataba iliyoridhiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo serikali na vyombo vyake vimeelekezwa katika kutekeleza shughuli na majukumu yake kuzingatia utu wa binadamu. Na huo utu utauzingatiaje? Ni kwa kuzuia vitendo vyovyote ambavyo amesema Dr. Francis vinavyoondoa ule utu. Mfano, ukienda sasa kwenye hiyo ibara ya 8, ukienda ibara ndogo ya pili I H imekataza vitendo vyote vya ubaguzi, vitisho, uonevu, dhuluma, udhalilishaji, unyanyasaji, vyote ambavyo vinalenga kuondoa utu wa mtu. Na hii imejirudia hata ukienda kwenye ile ibara ya 14 katika malengo ya kijamii, imeweka misingi ya kuzuia vitendo vyote vya ubaguzi, ukatili, na hata kwenye malengo ya kisiasa. Lengo ni kulinda utu wa mtu. Lakini ukitoka pale unaenda kwenye ibara ya msingi ambayo ni ibara ya 32. Ibara ya 32 kwenye haki za binadamu imeanza kwamba binadamu wote huzaliwa uhuru na binadamu wote huzaliwa huru na wote ni sawa. Ibara ndogo ya pili ndio inasema kwamba kila mtu anaye haki ya kulindwa, kuthaminiwa na kuheshimiwa kwa utu wake. Naona ni msingi umewekwa kwamba kila mtu anaye haki ya kulindwa, kuheshimiwa na kuthaminiwa kwa utu wake. Sasa hii unaiangalia sambamba na ibara ya 33 ambayo yenyewe pia pamoja na hii ya 32 kuongelea usawa wa binadamu kwamba wote wanazaliwa huru na kulindwa kwa utu wao, lakini ya 33 ndio inakuja kuonyesha kwamba kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata hifadhi ya uhai wake kutoka kwa jamii, kutoka katika serikali na jamii kwa mujibu wa sheria za nchi. Lakini kama vile haitoshi, ukienda kwenye ibara mahususi sasa, mfano ibara inayoongelea haki ya mtoto, ibara ya 53 imeainisha kwamba ni wajibu na ni jukumu la kuhakikisha vitendo vyovyote vyenye kuondoa au kuhatarisha utu wa mtoto vinakomeshwa. Kadhalika ukienda kwenye ibara ya 55 inayoongelea haki za watu wenye ulemavu, ibara 55A imesema kila mtu mwenye ulemavu anayo haki ya kuishi na kulindwa na kuthaminiwa na kutotendewa vitendo vyovyote vinavyoshusha utu, vinavyoondoa utu wake, ikiwemo vitendo vya uonevu, udhalilishaji,
Mm.
Samahani.
unyanyasaji na mila potofu. Kwa hiyo unaona katiba nzima imejengwa katika misingi ya kuhakikisha utu wa binadamu unalindwa. Kadhalika hata kwenye ibara ya 57 inayoongelea haki za wanawake na 58 inayoongelea haki za wazee imekataza vitendo vyovyote vya uonevu, udhalilishaji, rushwa, ukatili, vyote ambavyo vinalenga kuondoa utu wa mtu vimekatazwa kwenye katiba inayopendekezwa.
Mm.
Na katika kuliwekea hili mashiko sasa, unakuta kila mara kuanzia kwenye ibara za msingi za mwanzo, katiba katika kuhakikisha inalinda huu utu of course na heshima na haki za binadamu, imesema na kutambua mikataba ya kimataifa, sheria za kimataifa na tamko la dunia la haki za binadamu la mwaka 1948 kama msingi mkuu wa utu, heshima na haki za binadamu, na kwamba serikali, mikataba iliyoridhiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itachukuliwa kuwa ni sehemu ya katiba hii katika kuhakikisha utu wa binadamu unalindwa.
Mm. Labda Dr. Francis, kwa upande wako sasa una kipi hapo cha kuongezea kuhusiana na utu wa mtu ambavyo umeainishwa katika katiba, lakini ni kwa namna gani sasa unahakikisha kwamba utu wa binadamu unalindwa?
Utu wa binadamu kwa kwanza kabisa vyombo ambavyo vitahusika katika kuhakikisha kwamba haki na utu wa binadamu unalindwa ni kuanzia ni serikali, jamii pamoja na mahakama kwa ujumla wake.
Mm. Ndio.
Kwa maana hiyo, mahakama itakapokuwa labda pengine inapokuwa inatoa haki kwa mujibu wa katiba, inapaswa mahakama itoe haki kwa kuzingatia usawa na wa kisheria na bila kuweka ubaguzi wa aina yoyote, kwa sababu unaposema ubaguzi ni kwamba kama sheria inasema hivi, basi binadamu wote au watu wote watakaosimama mbele ya sheria ile au kuhukumiwa kwa sheria husika wanapaswa basi wahukumiwe kwa usawa huo.
Mm.
Lakini lingine ni kwa jamii. Jamii pia inatakiwa kulinda utu na haki za binadamu, kwa maana ya jamii haipaswi kumnyanyasa au kumbagua mtu yoyote kwa misingi yoyote ile. Kwa mfano, ukisoma ibara ya 34, ibara ya 34 haki ya kutokubaguliwa inasema watu wote ni sawa na wanayo haki ya kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria.
Mm. Mm.
Ni marufuku kwa mtu yoyote kubaguliwa na mtu, mamlaka ya nchi au mamlaka yoyote itakayotekeleza madaraka yake chini ya sheria yoyote au katika kutekeleza kazi au shughuli yoyote ya mamlaka ya nchi. Hii ni ibara ya 34 ibara ndogo ya pili. Ibara ndogo ya tatu inasema ni marufuku kwa sheria yoyote iliyotungwa na mamlaka yoyote katika Jamhuri ya Muungano kuweka sharti lolote ambalo la ubaguzi ama wa dhahiri au kwa taathira yake. Lakini ya nne inasema haki ya raia, wajibu wa maslahi ya kila mtu na jumuiya ya watu yatalindwa na kuamuliwa na mahakama na vyombo vingine vya mamlaka ya nchi vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa hiyo ukiangalia ibara zote hizi zinazungumza ni jinsi gani ambavyo, ni jinsi gani, utanisamehe ndugu mtangazaji na mafua kidogo.
Bila shida, pole sana. Hali ya hewa nayo imekuwa Dar es Salaam baridi kidogo sasa na mvua mvua.
Ni jinsi gani haki hizi za binadamu zinatakiwa zitolewe kwa usawa na zinapaswa zilindwe, sio na mahakama tu, jamii pamoja na serikali kwa ujumla.
Mm. Mm.